Sawa.
Good evening. How are you guys doing? 44 minutes past 3 p.m. Kenyan time. Welcome back. A beautiful Tuesday afternoon. Very noisy, by the way, and very, very sunny and hot today. Hoping you guys had a wonderful weekend. Welcome back to the first time listeners and the first time people catching us live here. How are you guys doing? This is the place to be. Welcome officially to the Word of the Street. My name is Shmani. We have, of course, Katie behind the camera, and I'm hoping you guys are eagerly waiting to hear the amazing questions we have in the streets of Rongai. Now, today we have a couple of questions for our amazing listeners on the streets, as always, and hoping to meet. Last time we saw a lot of people, but I don't understand what is happening. Maybe this doesn't happen in your country, but here in Kenya, sometimes we get a lot of negativity from people. Sometimes somebody want to talk to you, immediately they see like a camera, they feel some type of way or scared. And it's not supposed to be like that. But that is what is happening today. On a positive note, hoping to meet a lot of people, have amazing conversations with these people in this amazing street of Rongai. Now, the first question I have is, I discussed this on the morning show where somebody suggested that we start giving tips to Makanga the way we tip waiters, especially that most boy child are touts. Now, I want to hear people's view. Personally, it's a no-no for me. If you don't know who a Makanga is, a Makanga is a tout, the one that helps the driver, Tanda boy. And according to the, yeah, but I call them Tandi boy.
Tani boy.
Tandi boy in my language.
Oh.
Yeah. So the reason why I wouldn't give is because I've had really bad experiences with these people. They're very rowdy. They in fact, if you go with a bag, they'll even snatch your bag, take it to a car without your consent. Some abuse you, some touch you inappropriately as women. You know, it's just not some good news when it comes to them. So I wouldn't actually suggest on tipping them as much as people who would want that. But I want to hear Kenyans' view, and definitely I would also want to hear people experiences with the touts in Nairobi. All right, the second questions I have for these amazing people, and I want to ask people, what is their view about Scar's thoughts or remarks made during this weekend? And he said that the only way of reducing femicide is by advising our women to get married by the age of 23. I also want to hear people's view on what are the means or what can be done to reduce femicide or rather end femicide in Kenya. That is the hashtag that is trending right now in the 254. A lot of women are being killed, a lot of people are being killed, and it's just crazy. Gets worse and worse each and every day. The third conversation is, I want to ask, and I think I've asked this before, what would you do if you found your partner on a dating site? Somebody say, men don't treat women on dating apps seriously. And he said, a man is interested in you, hardly does video calls. He's short on texting and prefer calls. All right? And if they meet you on dating site, some of them, most of them will not take the women seriously from the dating site. Now, I also want to hear people's view on that. We would also like to question this about the Cabinet Secretary of Transport and Roads. This is Kipchumba Murkomen proposing charging fees on the main highways in Kenya. I want to hear what people have to say, mostly the matatu people, the drivers around, and the people who are actually owning private cars. What are their perspective about that? Would Kenyans agree or not? Do remember, this is just a suggestion, a proposal, not yet passed. And I'm hoping personally as a Kenyan that it doesn't come to this point, because if it reaches this point, all of us will have to be pedestrians. We just have to walk to town, because you can't tell me I'm fueling at a higher price and I'm also paying 700 shillings for a toll station. And I'm still, if there is traffic, I'm still going to pay for another toll station. It doesn't make sense for me. So that is another question. Let me look if we have more. I want to ask people about Christian Rock's idea or thought, or even, how do I say it?
I don't know. She's a crazy one. She decided to get a tattoo.
Crazy.
Yeah, a tattoo of her baby daddy on the face. And most of y'all, I know you know about this. Now, I want to ask people what they would suggest or what is their thought about having a tattoo of a partner anywhere in your body. Would you opt for that or not? Now, those are the questions we have up to interact with amazing people. Keep it interactive. Do remember we are live and interactive on our WhatsApp number. We are live on YouTube, on Facebook. We are also live via our normal call number 0705 428 388. Keep it the word of the streets. Keep it Black Hot Fire. And of course, do enjoy this amazing walk session and interaction with us. Call me SH with the money, call me Shmani every day. We have Katie behind the camera. She's definitely going to come and introduce herself. Meanwhile, enjoy and keep it locked.
Yes, hello, good people. Karibuni sana to another episode of the Word of the Street. I'm hoping you're doing great. I'm hoping your Tuesday afternoon or evening is going on great. And we are actually back with the Word of the Street, hoping to get people to interact too in the streets of Rongai, and also hoping you guys will hop on our questions and answer them for us as we get to wait or see how many people we are going to get in the streets of Rongai willing to conversate with us. But anyway, in the meantime, get to interact with us. Do let us know how your day is going and also how are you feeling today. My name is Katie once again to all those who are just joining us for the first time. And just like the way Shmani said, we are live and interactive on our media handle. So you can find us via our WhatsApp number 0705 428 388. Also on WhatsApp, and that number is actually very active on WhatsApp. We also have an online Instagram handle, Black Hot Fire Network. We also live on Facebook, Black Hot Fire Network.
Facebook.
So get to interact with us. Do let us know how is your day in general.
Where we going?
Sina idea. Dan, hiyo nini double cabin ni kali. Nisaidie kushika kidogo.
Call me anytime that you want me. Good morning.
Kida amesema Sendwave haifanyi.
Sawa. Twende tu. Ina
Nini? Amesema haifanyi. Sawa, sasa tutabaki. Sasa natamani zile chipo mwitu.
Walai. Ndio umefika kitu.
Hizo zilikuwa zinafunga.
Yeye sina shida.
Koni douche. Koni douche. Kuna douche hapo katikati yao. Twende.
Walai na simu yake iko silent.
Sasa nipigie nani Christian.
Mm.
Toka. Yo. Reverse tu. Hello. Hello. Reverse kwani inapigwa na guy, nimefinya zero.
One. Huyu dem namjua from somewhere. Si Instagram.
Bye.
Si, ona DA venye ananiangalia.
Usikubali na kuwa kuacha nyuma hata kidogo, unachangamka, mambo yanapata kuwa ni
I know her from somewhere.
Unafanya vipi? Unapenya nani kwa nani? Unapata kujiunga na huduma
Hi, K Williams. Who is Jason? Sasa ona tena naenda kupata ile ya kidonda.
Ulimaliza madawa maybe uko na malaria.
Si malaria. Malaria inaleta hizi inakuanga nini bacteria, homa.
Ndio. Haijaisha.
Labda sasa ina nini? Vile niko na hii.
Eh, na mimi imetoa ngozi.
Jamani. Ni mimi.
Unateseka.
Nikaa niko na ukedi.
Unateseka sana tupite hivi. Tunapita hivi.
Mhm. Tupite. Naona watu wana sijui zinakuanga za keg.
Kuna keki ni
Ndio umeona amefika.
Nimekuwa nikitamani kwanza sasa hivi.
Ne, baridi.
Nimekuwa nikitamani na najua
Si siku moja nilisema hivyo ukacheka.
hadi Sunday nilikuwa naenda kubuy nikajiambia swali. Friday iko tu karibu kufika.
Oh, I remember Jason from the horror movie.
Jason is not gonna eat us.
Hizi vitu ni fani zote. Shiome. Juu ni t-shirt.
Bye. Na napiga picha bro.
Huyo mwenye anawaka kwa
Nyenye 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 nyenye. Wow. Nakata wapi? Ni makazi. Majani. Sasa unanipa gani? Ni majani.
Kuna hapa watu wanakula.
Nashangaa. Ona hadi hapo.
Bwana tũune thakame yakwa.
Zako.
Ndehera ciana ndĩtũgeithie.
Twende aje? Twende hivi.
Na
Twende hivi.
sasa tushaienda hivi na ni huku tunapitanga kila saa.
Hapana, mpaka huko mwisho huko. Ingine huko.
Ciana ndĩtũgeithie.
Onakorwo nĩtwatiganire matũri-inĩ dada. Sana nasikia kunanuka. Sasa Kamlesh atakuja magizani.
Hata kama najua. Kuna fomu niko nayo. Nilikuwa tunamshow.
Juu leo ni ile siku anamalizanga kazi huko tena.
Hata kama hadi akimaliza kazi tena.
Jehera. Eh, hadi ndio nilikuwa nataka kuambia. Lakini material tu
Na mbona ameweka hiyo waste hapo inaenda kukura kwa nini?
kwa tumbo hapa.
Kwa tumbo ama itakula
Ati stop that singing, you sound crazy. That's a vernacular song. I've heard it singing in a bar. Nadhani hao watu wananunua second hand mattresses wanapeleka wapi? Manza kuwekea dogi.
Ile bado ni mpya.
Eh, sijaona kama hivi.
Hii ni mzee, but wengine wanakuwa na hiyo.
Hivyo si ndivyo utaleta zile wadudu za bed kwako
Unaona bed
na mattress bado itabeba hizo.
hii si unaihang, si kuna zenye wanasafisha, si wana spray hizo pia.
Mm.
Then all you have to do is buy a mattress cover.
Siwezi buy hata kama
Sasa zile za ice cream za group industry tunauza hii na 750.
kale ka blue kanatoshana hivi kamkate.
Light hivi ndogo. Wewe afadhali ilikuwa blue. Kulikuwa na zenye ni kale. Blue ilikuwa hadi high density.
Zinakaa hapa tumewahi pita.
Hatujawahi.
Eh, maembe ya pilipili
Hebu angalia penye unabuy maembe karibu na
sitaoshwa. Ya, kwa nimeona.
Hai.
Look at this place. From where we started, they are all clubs. Look, huku ndio tu hatupatangi watu.
Ah, hizi places zenye zinakaa kuwa na watu wengi. Twende chini hivi. Tukishinda
Those guys sharpen knives with those things.
That is a knife sharpener, not this.
Even pangas, you can sharpen your machete in case you want to go and attack someone. Your axe,
Your knives. Kwanza 15 na tamani.
Si ukule. Kai, acha nikwambie kenye natamani.
Nini, nimeona hizo vitu nikakumbuka.
Tumewahi kuja hapa.
Pita hapa. Unaona zile hizo kata
Eh, kata ni gani?
hizo body parts za chicken.
Eh,
Sasa natamani maini yake tu, maini sijui ni wapi naweza pata vizuri,
tafadhali usikule vitu za barabara.
si barabara, si kuna wenye wanauzanga zenye hazijapikwa. Natamani maini ya chicken, sasa ni wapi unaweza pata?
Inaitwa aje? Si ni maini tu. Zinakuanga za chicken. Eh, si
Lakini si za hawa wa barabara. Kuna bucha hadi hawauzi,
labda uende bucha. Bucha yenye wanauza chicken.
hawauzi hizo body parts.
Sasa wanauza kichinjio basi.
Kichinjio ya kuku.
Eh, kwenye wanachinja.
Kuna beshte yangu alikuwa ananiambilia.
Huko kwetu kuna ingine pale nyuma kwa penye tulibai ulikuwaga ama hukuwa wewe? Hiyo asubuhi tukiamka na birthday ilikuwa mimi wewe. Ule msa pale nyuma anakaa kuziuza.
Sidhani. Si anakuuzia kuku mzima tulieni.
Si anauza hadi katakata babe.
Uliona
Si nimeibuy katakata.
hizo katakata? Kama anauza hivyo basi anauza maini.
Si ndio nakushow.
Natamani maini ya kuku yani ni hadi heri ni tu niipike na pan nikule.
So
Natamani tu
unapika na chapo ama snacks.
na si mi naweza nunua tu yangu ya kukula.
Kama snacks. Nadhani unapika roll.
Juu hiyo huwezi pika kama stew.
Si unapika tu na ugali na
Na mboga na kachumbari naweza slap. Naweza pika hivyo.
lakini sasa utapata yenye inatosha wapi?
Sasa si ndio nasema.
Lazima upate kwa katakata.
Sasa labda wale watu wanachinjanga kuku mingi.
Si katakata.
Katie, so did the Chinese get more property because Kenya could not pay the loans? The loans are supposed to be paid in April 25th. So if they are not able to pay by that date, I think they will have to take the properties right in Kenya. I'm not sure.
Which company?
Chinese government or Chinese lenders. I don't know. It's Chinese.
It's the SGR or
No, it's a loan that we owe the Chinese that is supposed to be paid by April 25th.
yeah.
So,
Tunauzwa 25th, lazima tuangalie kama tuko Kenya ama tuko.
and K.
Plot inakaa poa.
Williams is asking, why don't do people clean around here? I don't know.
Eti why don't?
People clean around here. It's just they found the place.
Because it's for the municipal council.
They found the place dirty.
And also the municipal council is supposed to bring those people that clean, and they don't bring them to such places. The MCA anafaa kuwa naona si kuna MCA wa hii area. Si ape vijana kazi. And then also I'm feeling like hao watu wa ghetto pia wanapendaga tu uchafu.
Uchafu we.
Si wajitoe kama ploti moja wasafishe tu one time. Ploti yao na make sure watu hakuna
Hadi wasafishe hadi mbele ya ploti yao.
hakuna mwenye atalita.
Lita.
All of them are also just lazy. They love that.
Unapatanga ploti kama hizi ndio walipita takataka, unapata zimetupwa huko kwa barabara.
I know it's very bad.
Wanangoja watu walale, wanaenda wanatupa. Wanalipa watu wa mkoko.
Mi nasemanga afadhali hata ungekuwa na place pa kwenda na inachomwa hapo ndani.
Koti imekubali. What do you mean? We talked English. We used English. What didn't you understand? Nauliza koti imekubali kukata housing levy.
Si walikuwa wamesema eti wanaipea time. Eti waliiweka on hold. Of course watakubali Katie. Na ukumbuke the president alisema aje ile time. Mwenye atakata ata face The consequence. So if you're getting threatened already by the
Wala ipana.
Kuna viazi za so. Yeah, he's a donkey. Eh,
viatu zako ni kubwa.
here.
Hiyo ni so.
I don't know, it's carrying a lot of things.
Mimi nanunua tena.
Hadi mimi nataka.
Sasa before tuende kujeni tuongee. Mimi naitwa Shmani. Huu ni Keshi. Sisi ni wanahabari radio from Black Hot Fire Network. Sasa hizi tuko live YouTube na tuko kwa show fulani yenye tunauliza watu maswali. Sasa mwenye tuwafuata, si nikuulize maswali? Ah, kidogo tu, five hivi. Si ngumu ngumu, rahisi, si challenging. Just your thoughts. It's a genuine thing. Nice, amazing. Is the lighting okay?
Yeah.
All right. So first question of the day is, so somebody has suggested, should I speak English or Swahili?
Swahili.
Swahili, any? Somebody has suggested that we start giving tips to Makanga the way we treat waiters, especially that most of the boy child are tout.
Naita.
Au nadhani makanga anafaa kuwa anapewa tips?
Sasa makanga na dereva. They are very rude.
And rude.
And very rude. So do you think you sasa ungedhani wewe would you ever unaweza pea makanga yote tips?
Hatufai
Umewahi kuwa na experience gani na wao mbaya? Hakuna mwenye amekuwa na mzuri.
kunipitisha,
Walikupitisha and then walikwambia nini?
unawapatia pesa unakataa kupitia
Kukurudisha change. Eh, makanga I mean, afadhali upewe waiter. Sio?
Why? Kwa nini?
Waiter, anakuserve vizuri kwa hoteli.
Hiyo basi ni kazi yake.
Eh, lakini si unamtip tu. I mean kama unaona
Kulingana ukilinganisha dereva na makanga na afadhali.
na waiter. Afadhali waiter, tunaona? Eh. Haya, swali ya pili ni sijui kama una historia wanawake kuuliwa. What has been happening in Kenya? Me, I'm scared of donkeys.
Ya BNB.
Eh.
Here is another donkey.
Eh, hizo tabia Unadhani what can be done to stop femicide, killing of women? What do you think can be done?
I think ni create job for the youth.
Ah.
Ebunda ye nasibola
Uh-huh. Okay.
kula ebintu obyanga.
Hivi umeandika nini?
All right. Ni mia.
Tutapunguza tu,
Hapana, ziko tu sawa.
tutapunguza kiasi.
Utapunguza?
Huyu Nyamira ameenda wapi?
Kwa nini?
Hiyo ni mingi.
Nimeuliza tu hivi umeandika ndio nijue ama ni kweli ama
Ni kweli. Haya, swali ya tatu. So it's creating job opportunities for the youth. But unajua kuna wenye wako na kazi na bado wanafanya hivyo.
haya.
Na bado wanauliwa na mabwana wao.
Au sasa tunaongea.
So tunasemaje basi?
Sijui venye wewe unaona inaweza saidia ndio tusiuane.
Ndio mimi unajua nikisema create job for the youth, hiyo msanii kama amekosa kazi, ukiona hii amepatiwa
Eh, kazi ataenda. Makes a lot of sense, by the way. It might be a reason because most of people don't have jobs in Kenya. Unaweza fanya nini? What would you do if you met your partner in a dating site? You know, dating site where people go and mingle, sites za kudate, mtu anakutana mwingine wanaanza kudate online. Wewe ukipata partner wako kwa hizo site,
kwanza, siwezi mjaji
I send.
huwezi mjudge. Mbona?
kila mtu ako na shida yake inampeleka hapo, na kuna kitu anafuata.
Eh, eh. Dating site meaning anafuata mtu mwingine. Uko sawa na wewe kufuata mtu mwingine mwenye si wewe.
Wacha
Hapati hadi bibi yako.
eh,
Ai, haya basi, mi namwacha basi. Haya, saa mtu anasema, this is a man anasema, Parents kindly come up with arranged marriages before things go haywire. That plan made things worse. This generation hardly finds or does anything good for themselves and certainly not marriage partners. Wajua kitambo people were being picked for
Julius.
Eh,
marriage. Ulikuwa unachaguliwa,
punguza mbili.
Ah, sasa endelea na interview.
ulikuwa unachaguliwa, ulikuwa unachaguliwa arranged marriage kama wazazi wetu wa kitambo.
Hata ninafaa niongezee moja. Maybe tatu.
Unaget? Do you think that would work? Do you think that would make, because watu wanasema Gen Z, young generation wa
For now.
Eh,
sahii, most of them don't make
Mom,
how many fell down?
unapata
Give me the one that
wanakuwa na, how do we call it, divorces and stuff like that. What do you think that is the solution?
this one fell down.
Kuorganiziwa wewe utaoa ule mtoto wa nani, ama unakuwa mtu wako?
Unajua sasa hiyo ilikuwanga ya kitambo.
Eh. Na hii ya saa hii hata na sasa saa hii hata ukichaguliwa bado mnaachana.
Ilikuwanga ya kitambo. Unaweza chaguliwa mtu upendi.
Sasa what is the essence?
Ile ya muhimu. Sasa ya saa hii ni kama ni kutest waters.
Eh.
Ama
So afadhali hiyo kamwise. Mkichoshana mnaachana.
ile muhimu ni kuelewana.
Eh, sawa. What is your thought about marrying someone from your tribe? Is it advisable to everybody to marry from their own tribe?
Kama ni Kikuyu na mali.
Eh. Somebody was suggesting, hajasema his reason, but he said it is good to marry somebody to avoid. I don't know what he said. Ask, you'll thank me later. Unajua wale watu wa don't ask, you'll thank me later. Just marry from your tribe. What is your thought about it?
Ukiongelelea mambo na kuoa inaingia mapenzi. Unaweza kuta mwenye umependa mjaluo na
Eh, unakaa. So it's not advisable. Plus also it's good to mingle, create people, intermarriages and stuff like that. Sasa mimi hadi sipendi Wajaluo. Na mimi ni Mjaluo. Haya, so udem amechora tattoo ya boyfriend yake. Hapa. So what is your thought about that? Your partner deciding to draw a tattoo.
What if waachane,
Ni baby daddy.
what if waachane.
Eh. So would you think about hata kuandika jina ya mtu wako?
Mimi unajua siwezi hata kuchora tattoo siwezi.
Mbona? Nimeandika usichore tattoo.
Mark your body.
Sasa mimi nimemark. Mimi sasa siendi mbinguni.
Wewe hapa hapa.
Amesema with all my tattoos I'm not going to heaven. Anyway, thank you so much. My name is Shmani Black Hot Fire. Hiyo ndio site tuko live YouTube. So unaweza enda uangalie. Subscribe kwa channel yetu.
Inajiita
Black Hot Fire Network. Black Hot Fire Network. Yeah, network. Sawa, tupe viazi.
So this guy is selling potatoes, and we want to support him because he talked to us.
Utuweke
We want to buy potatoes for $1 each.
potatoes.
Nishikie, najua unakaria bado.
Hizo potato zake niko nayo. Hizo potato zake ni kubwa nakwambia. Eti what is your plan for the future? Mtu anakuuliza hapa.
Anauliza
Eh, ask the guy what is his plan for the future?
to buy
And do you see Africa getting better?
mi plan yangu
Eh,
ni kununua lori kubwa.
eh.
Eh, si unaongezea kamoja.
Sasa hii shamba ni yako. Hii ni ya shamba yako.
Asante.
Hii unatoa kwa shamba. Niweke yangu bado.
Naenda
Unataka kubuy shamba?
eh,
Oh.
Eh.
And then you buy a big lorry. So you umebuy wapi kwa soko?
Imekam na another road
Oh, unanichagulia ndogo ndogo mimi mbona?
Eh.
from
Unipendi, tunachukiana.
nataka kuboka
Mimi yangu size 4. Tusichukiane.
Sasa hizi ni waru za wapi?
wauze kiwango kina
Kinangop.
Oh.
Unajua Kinango?
Eh, ameolewa huko. Hiyo yangu ijaja.
Imejaa mpaka inaanguka.
Ijaanguka hii bado.
Kithi didn't say that. He said he plans to buy a lorry and be able to start his now big his farm, buy a farm or a land and be able to farm more and sell more of these potatoes.
Buy a lorry and start farm more. Because this one is a small lorry. So when you have a big one and more products,
It's like it's more of a tuk-tuk, but it's bigger than a tuk-tuk. And yeah. Oh, nafaa kulipa.
huh?
Nafaa kulipa, nimesahau.
Oh, wacha tulipe.
We always want to support those people who talk to us if we are able sometimes. So this is why we decided we are buying potatoes.
Plus, let me tell you, these potatoes are big.
Yes.
They are big.
Kay Williams wants some of these potatoes for lunch.
And they are fresh, by the way, from the farm. They're not GMO.
Ni send money? 45. Sasa ni mzito, tutabeba hivyo tukizunguka. 100. Haileti jina.
Hailetangi.
Haileti jina. Atimu?
He's selling this small, this
This is not small. This one,
it's actually 2 kgs.
full for not 2 kg, 2 kg tin, but you can find this is more than 2 kg.
Yeah, I'm saying the tin.
Yeah.
The tin is 2 kg.
They put with this 2 kg tin, but if you weigh, yeah,
It's 100 Kenyan shillings. One is 100 Kenyan shillings. That is actually cheap because if you go to the market, this will be 150.
150.
So you're saving 50.
We are saving 50 plus. You talk to us, so we are promoting you.
You talk to us, so we are promoting you.
Julius,
Yes, Julius.
Sawa, asante.
thank you. All right.
Oh, good day.
Haya, black.
Black Hot Fire Network. Yeah. Taenda ku explain.
Oh, walai.
Hajaongea kizungu. Ni mzito. Hadi sasa nitakula mashed potato.
Sasa inakuanga ghetto ama? Side vitu ni cheap.
Si ni huku ni tuma.
Mbona?
Watu wengi na hustlers na macomrades. We always do, okay, Williams. What do you mean? And yes, our friend supports our channels.
Bro, nobody's putting on your face.
What do you mean we're rookies? Huku cabbage ndogo ndio 50.
And that's enough for me.
Hii bag iko na pool tables nyingi.
Na maba. Na salon. Sijui mbona huwa zinafuatana. Alafu next ni mama maka. Ah, here is so dark. Nachukua hizi.
Nakwanga tu chafu.
Ah,
Sijui utashika nini vizuri. Nikupe unishikie hii. Au uta explain hapa?
Eh.
Ndio unisaidie kushika hii. Nimepata missed call, nipige simu.
Yeah. Okay, family, we had that amazing conversation. By the way, this is what we bought. This is 100 shillings, and it's a lot. Right now, These ones vary with the market. Sometimes it's high price, sometimes it's lower prices. Sometimes they really, really go. That 2 kg can be up to 200 shillings. Sometimes the 2 kg goes up to 100 shillings.
Ay.
So there's a guy who is kissing me through his car. Just crazy. So I want to explain what that gentleman had to say. A very good young man agreed to talk to us. And I'm just going to answer and tell you guys his perspective. I asked him about Chrisean Rock getting Blueface mugshot tattoo on her face. Of course, he doesn't know who those are, but I asked him his perspective about having your partner having to tattoo yourself. He says the Bible does not even allow tattoos. So I asked him, I have a tattoo here on my chest. Am I going to heaven or not? He says he doesn't see me going to heaven.
You're going to hell direct.
I'm going to hell direct because of that. So he said he wouldn't actually even draw a tattoo. And so, that is not even a conversation to him. I asked him about marrying from the same tribe, as a younger gentleman said in the morning. And he said it is not okay. I mean, if you love somebody and they're from a different tribe, it doesn't matter. So that is what he said. I asked about coming up with parents suggesting to come up with arranged marriages since Gen Z marriages are not working. Yet, back then, marriages could work easily. And he said it's not an option too, because let me tell you, what if you are chosen for somebody who you did not want or did not prefer? So at that point, arranged marriages don't work so much. I asked him about what it do if he found his partner in a dating site, and the gentleman said he will not judge. I didn't understand because that is the first person I've heard saying that. He would not judge. I asked, what if it's your wife? Everybody has their reason for being in places. So I will not judge. I love to listen to why. And I asked him, why is because he's looking for somebody else who is not you. Do you still agree? And the gentleman said, he's okay with that and he's not going to judge. I didn't understand him as much. We also asked about ending femicide and what can be done to curb this. He was smart enough to say, create job opportunities. Most of these youths end up doing these uncouth behaviors, uncouth jobs, just because they don't have job opportunities. If you give them these jobs and they keep on working, then they'll hope to go to work instead of going to the street. So this will curb femicide. This will curb also killing and stuff like that. Barizenu. We also asked, why do you, if they would start giving tips to makangas the way they tip waiters. This man was like, why should I even tip a waiter?
Amakanga.
No, he said, why am I tipping a waiter? That is her job. And I was like, no, sometimes you just tip because of somebody is giving you good services.
Mm-hmm. The good service.
And he said personally that he would never tip a makanga because a makanga first is rude, they're rowdy and stuff like that. So that is not an option for them. So those are the questions we asked the young gentlemen. I hope you guys did enjoy that amazing conversation. We are still continuing with our trip. Keep it locked and keep your thoughts coming also on the question.
Kay Williams is saying, keep those tattoos off you, Katie and Lizzie. Apparently, I don't have a tattoo and I will never get one because I'm afraid of needles.
Too bad I already got one earlier. Too bad.
You could have said earlier.
I've said I already got one.
No, I'm telling Kay Williams, yeah, man, that advice should have come earlier.
You would have said earlier, Kay Williams, you are too late.
Nisaidie. Amenipigia tena. Nasikia ikivibrate ukiongea.
Ana dedi. Kwani kwako inachomeka? Nobody but your free relationship, and that's enough for me.
Tumia.
Unajua niko job. Babashri.
Anakaa.
Na niambia nikimaliza
Ndio kama simuende kio. Nataka kuenda swali.
Nimekwambia.
Kwani shida yake ni nini?
Hadi nimemuuliza nimtumie do. Sikutuma ni double work.
What is that noise? We're in the streets.
There are clubs, generators, there is everything.
Clubs, generators, cars, welding,
There are people welding. There are pool tables. We are in the middle of everywhere.
cars. We're in the middle of everywhere.
People's businesses.
Twende hivi ama hivi?
Hivi kichinjio.
Nataka kubuy nyama.
Mashed potato sana.
Na nini? Na nyama.
Nyama gani?
Ama maini.
Maini hapana. Sitaki ya ng'ombe, nataka ya chicken ya sauti. Hebu niulize.
Ama kuku.
Hapo ni
Oh.
nilitoa tu exact ya nini? Ya hiyo. Nilitoa 15. Kama
Oh. Tumgoja. Yeah. Were we making noise? No, we weren't. We don't make noise, K. Williams. Come on. Really?
ongea na wewe.
Hakuna, nasema tuingie hapo.
Wanauza wauzangi body part kama ni unaniangalia place kuna baridi.
What?
Nimemwambia hawauzi nini?
Ule dem.
Sidhani wanauza.
Ule dem.
What noise? That wasn't us.
I'm wondering,
It's people in the streets. It's not us.
why would we make noise?
Hey, bado hadi 1 hour kuisha.
Twende kwa hao wasee.
Sasa ni hi.
Sasa wewe ndio waulize swali, mimi nashika kamera.
Tuko na wiko ndani.
You want questions?
Yeah. Nyi mnaitwa
Hold. Wrong rende.
Surely.
Sema jina. Huyu ni Bebel.
Ama mtaki kuongea?
Ah, tunaongea, lazima tuongee.
Eh, sasa si umniambie jina yenu.
Anza na ule kuja kwanza.
Sonde usonge karibu huko kwa kamera.
Eh?
Baba Bobo, huyu ni Baba Bobo.
Sawa.
Na waulize hao wengine.
Oh. Na nyinyi mnaitwa Baka? Baka Ken.
Aki walai jina zenu
Anaitwa Baba Keo.
ni za ukweli ama ni za street? Ati?
Hiyo ni black, ati wao ni Black American.
Oh.
Mimi naitwa Mademo, naitwa Mademo.
Majembe.
Demo, Demo, Mademo.
Majembe.
I know, right?
Mimi naitwa Ujo Mswati.
Ati nini? Ojo mswati. Eh,
Yujo Mswati.
na mko na masilva rada.
Nikutafuta.
Hiyo inawakunywa. Eh, vibaya, vibaya.
Hadi ni smart man.
Tukunyweni na ndoo.
Sawa. Haya, niko na maswali hapa hivi.
Huu ni Katie, mimi ni Shmani. Sawa.
Sasa kuna mtu ana suggest ati tuanze kutip makanga. Unajua makanga? Unajua tout conductors.
Tout. Eh.
Anasema ati tukuwe tunawatip. Kutip ni kama vile unaendanga kwa hoteli, sasa uko na waiter amekuserve, unaona amekuserve vizuri, unamuongezea.
Unamchapa tip.
Jo, hiyo na dance.
Unajua unamchapa ka tip hivi. Anasema since most men ni young youths ni matout. Ni vizuri kuwapea tip.
Yenyewe young youth. Hapa kila mtu akubali.
Mna mnakubaliana kweli?
Lakini
Hiyo mimi nakubali.
ni warude. Sasa mwenye anakuongelesha vibaya utakubali aje kusikia simu?
Naweka kombe.
Hawezi. Hata mwana ananuka kwa gari. Hapa kuja kwa msaada.
Hata haya, sawa. Nyinyi mnaonaje hiyo story? Ni safi? Oh, sawa. Alafu kuna history ya Scar. Sijui kama mliona comment ya Scar Kamkadinali. Nyinyi mmesema ni Lone Ranger.
Yani wrong B, only weapon, ani wrong B.
Eh? Sasa Kamkadinali kuna kitu alisema weekend. During the weekend watu walikuwa wana demonstrate against femicide Tao. Ndio. So, sasa Scar alisema ati ndio kumaliza femicide, ati wasichana waanze kuolewa na miaka 23. Mtu ameolewa asiendangi ya na club. Hiyo ni ukweli?
Hata 20 waolewe. Mnadhani wakiolewa wataacha kwenda klabu?
Wanatulia.
Eh.
Yesu naona iko sawa.
Na sasa niwaulize, si kuna hadi au hizo femicide most cases ni wasichana wa mama wenye wameuliwa na bwana zao. Sasa kuolewa mnadhani ni solution aje?
Inapunguza kiasi, yani itapunguza.
Scientific pia kwa hizo femicide cases 47% ni wenye wameuliwa na bwana zao. Watu wameolewa wameuliwa na bwana zao. Sasa unadhani kuolewa itasaidia kweli?
Mnadhani lakini ni nini naweza fanya watu waache kuuana? Hizi ovyo ovyo ya Airbnb sijui na mnadhani ni nini na
Kila mtu akae tu maisha yake.
Watu waishi kuchezana. Kuchezana ndio rada.
Ama aje watu wakubaliane.
aje?
Wakubaliane aje?
Kuchezana ndio mzuri.
Wewe kubali hata mwenzako kuna mazuri unataka.
Right.
Yeye pia hivyo.
Eh, watu wa share. Hiyo inasaidiaje kuuliwa?
Shida sasa tunajua kuna mimi.
Kushare ni mzuri.
Alafu tuane, Mungu niambie.
Na mimi unajua kupigana.
Eh,
Wewe niko na huyu hapo hakuna wivu.
eh,
Kuliko yenyewe nikuje nijue, tunaona nakasirika.
No?
eh.
Sawa.
So hiyo ni polygamy kitu kaa hiyo, si ndio? Sawa.
Haya, sawa. Hey, kuna mwanaume anasema men don't treat women on dating apps seriously. And anauliza is it right ama wewe ukiweza pata mtoto wako ako dating site unaweza react?
Mnajua dating site, nyinyi mayouth, mnajua dating site?
Tuna rada.
Mnajua gani? Hebu nisikie jenye mnajua gani? Telegram.
Telegram si dating site.
Niko Telegram imejaa huko.
Ah?
Kama group
Hizo magroup Tinder hivi, hizo ma dating site za kumeet. Unaona dating sites ni unapatana na mtu mnaanza kudate on hookups, vitu kama hizo.
Unaona kama venye kuna hookup.
Ukipata mtu wako kwa hizo sites utadu.
Piga faulu.
Right. Mbona upige? Sasa tunasema watu wasipigwe, wewe una
Mimi nimpate Tinder wala namkatakata kama
hata mimi namgonga kama nyoka.
Walai.
daga ya shingo.
Hapana.
Naendea huyu mwingine.
Mbona?
mbona?
Wala pale.
Lakini hamwezi muuliza mbona kapo, labda utoshi mboga.
Anafaa uawe.
Hadi stoshi.
Anafaa uawe.
Ha?
Stoshi hadi. Stoshi anafaa tu aniambie nijue kama nitajiongezea.
Eh.
Ujue kama utameza dawa.
Kama ni kuwa inaenda najua kuna madaktari fulani naonanga kwa
Eh. Eh.
Daktari wa kienyeji wanaongeza njwanga inakuwa mita 10.
Sasa nitajua vile na mimi
Haya, sawa. Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen
Kate. Sio juu.
Next.
Sisi wanasiasa.
Naenda next.
Lakini mnajua barabara. Kuna msi amesema introduction of toll stations. Toll stations ni, si mnaona expressway. Expressway kuna vitu tunakaanga tunyumba pale hivi. Hapo hivyo ukipita hiyo njia unaacha do. Sasa wanasema unaona kwanza kwa barabara kama hii ya Rongai, unaenda pale iko Galleria wataweka toll station tukue tunalipa.
Ah, ya nini?
Tunalipa so 7 kwanza.
Mnafanya so sana.
Ah, sasa wacha nipande ndege.
Pia Lang'ata hiyo iko sawa.
Mimi napanda ndege.
Hadi Lang'ata wanaeka yote.
Hata Lang'ata wanaweza, like wamesema wana introduce kwa main road.
Wanataka kuweka?
Sasa hii barabara uipeleke pale pengine basi
Main road.
Kama waibebe.
tembea. Ibebe itoe hapa. Tembea hivi.
So ni hamwezi kubali.
Bila saba.
Wamesema so 7.
Sasa
Hata mtu ako na ndugu.
Sasa tutakuwa tunapanda vapo.
Hata mtu ako na ndugu.
Hadi watu wako na nduthi wanaanza kulipa.
Sasa gari ikienda hivyo irudi inalipa kilo 7.
Sasa ndio nashangaa, nilikuwa nashangaa gari ikienda hadi ni mat.
Ni proposal bado hawajasema wana introduce, lakini wamesema ikikubalika wata introduce.
Peleka zao.
So msupport hiyo. Haya, sawa basi. Haya, kuna mtu amesema wazazi wanafaa kukuja na arranged marriage. Arranged marriages ni mahali wewe unatafuta mtu unaambiwa sasa chukua huyu muoe.
Ai. Hiyo noma, hiyo nao nimekataa.
Eh?
Aniletee sura ai.
Kwanza wale wawezi.
Ati siku hizi marriages
Kama mimi nangojea
Ati nini?
Ngojea unapata huyu.
Mimi naweza dai hadi.
Watu washaolewa.
Mnaonaje hii story like unachaguliwa bibi ukiwa mdogo?
Hiyo
Mbona haiwezi?
Ishapitwa na wakati, ilikuwa ya kitambo.
ishapita na wakati.
Sasa hii Gen Z kaa nyinyi hawawezi kaa kwa
Lakini bado inaweza kuwa poa.
Kwani huku ni India? Kwani huku ni India?
relationship. Unajua mbona wanasema hivyo? Wanasema Gen Z hawezi kaa kwa relationship. Sasa ili wachaguliwe tu ujua.
Mtu ashughulike na relationship yake. Sasa kama
Hata kaa hiyo ni shughuli yako.
Haya ni pia wanapangana. Wanafaa siku zao. Waanze tena hata wao.
Ah, hapo ni kujipea stress. Sasa ukikuta ati ule ndio umeambiwa ni wangu, nimemkuta na boys mwingine, unaona itakuwa ni mambo.
Sika ni wako kama watu wa nini?
Hapa ni kiwete
Marsabit.
Ni ile usiambiwe basi.
na umeambiwa ni wako.
Ni ile usiambiwe.
Usiambiwe basi. Hata akuwe kiwete akiwa mbigi.
Ai, lakini hapana. Akuletea ni uongo.
Unajua unaweza ambiwa mtu na wewe unajua mtu ni chura bila kabisa.
Eh, si ndio?
Alafu mamako akitaka vile ndio na wewe
Eh, sura moroto.
chura fulani hivi chura mwingine uso.
Oh my God, Jesus God.
Haya, sawa, ni hayo tu kwa leo. Asanteni sana.
Kuna ingine ya mwisho I guess. Mnaonaje history ya dating people from the same tribe?
Rada safi.
Mbona?
Wewe ni mkuu, wewe
Hiyo ndio yangu.
Mbona?
hakuna kitu.
Ujinga mbona?
Hapa hata mwezi za.
Unaoa mwenye unataka.
Mbona mwezi za?
Hapa mwezi za wala sure
Ati moyo ati wewe mkuu wewe.
Hiyo ile.
Hiyo naleta.
Mbona?
Sasa nataka leo mluye hapo ile akikusikishana hivi kidogo sana kwa kupitia mkono
Hadi wewe. Wewe demu yako ni mtu gani?
Pia
wako hiyo chwani demu yako ni
Ah, mlio mtagongana aje?
mgani, unataka mgani? Kuna mkuu na kuna pia hadi kuna madeni.
Haiwezi. Haya, sasa kuna huyu dema amechora tatu ya chali yake hapa kwa sura.
Hiyo ni uongo.
Amechora tatu ya nini? Baby daddy.
I want to
Mnajua, mnasikiaga hip hop? Mnajua Blueface? Demi yake sasa, baby mama wake.
Ndio hapa sasa.
Yake.
Hiyo ni rada safi.
Ataitoa tu.
Nyi mnaonaje hii story?
Wako na pesa najua
Mnaweza chora tatu ya mama ama mtu wako?
Unaweza kusema
Na akiwa chura sasa utajua aje?
kila hata anaweza kuwa chura na Mungu.
Kwani mtu wako ni chura?
Ai, uchore tatu yake.
Hata mtu akiona chura leo, mimi nakwambia inaweza kuwa chura.
Noma, unapita pale hapo ndo kile kichura kimechorwa kwa ah.
Bado mimi hapa chura.
Gai wewe.
So amwezi chora story hiyo.
Inalingana tuna labda mimi andike jina langu hapa.
Mimi labda andike kwa matako, mimi hadi kudinyana naona kinao.
Hiyo ni sawa.
Wallahi.
Ama huyu
Hadi wale anachapa najua
Lakini sura sasa ndio issue. Lakini anywhere else
tembea
Haya, rada safi sana.
utafanya hata watu mademu wanitadai kwa njia.
kuna dem alichora hapa Jegi MC Gogo. Mlimwona?
Ah, huyo ni kierere tu ako nayo hataki.
Huyo ni cloud chaser, huyo ni cloud chaser.
Wewe
Wallahi.
Kama 58.
Anataka kuwa tuochi.
58 pia ni cloud chaser.
Sawa, asante.
Sawa.
Mama tatu sina mageni.
Poa.
Haya.
Y'all. Tupatane round two.
Umesema live ni
Black Hot Fire Network.
Black. Simwache hadi namba mtutumie ikiwa video.
Hakuna namba iko YouTube.
Iko live. Black Hot Fire.
Network.
Hamna zile post za
Leo hatuna.
Kesho Thursday.
Hatuna kesho.
Wamenichekesha.
Hey.
Nakaa mama kweli. Haya.
Hello, good people. So we got to interact with those wonderful young men, and we asked them different questions. And the last one was, would you tattoo your lover's name? They said no. And they said if the partner wants to tattoo, it's okay, but no, them. They can never tattoo a woman's face on their body.
Them, yeah. They said probably when a woman's tattoo on their thighs and their ass, they don't mind.
It's okay, but yeah.
But they're young, you know. We ask about marrying from the okay.
Also, we asked about the toll station, and they said that is madness, and they don't agree with that, and the government should not implement that. Also, we talked about
Same tribe marriage.
same tribe marriages, and also they said that is the stupidity, and that is something that is passed by time. That's like the way they said that.
Hi. I just wanted to know what you're recording.
We are YouTube, we are live on YouTube.
Can you join? Can I join?
Yeah, yeah.
Hi,
Amazing.
Hi.
my name is Kate.
My name is Leila.
Okay. How are you, Neymar? Okay, so I have some questions. Can I ask you some questions? Okay, so there's somebody called Christian. Do you know Christian? Christian.
Christian. I've heard that name, but I don't know.
Christian Ross.
I've heard
Do you know Blueface, the
Do you know Blueface?
Blueface, yes,
rapper?
Yeah, so Christian is a baby mama too, Blueface.
yes, yes, I know. Yes,
And she tattooed the Blueface mugshot on her cheek.
yes.
Do you think, or would you tattoo your lover's mugshot on your body part?
At my age,
Yeah.
yes, at my age, I haven't thought like I tattoo a name of a girl because I'm too young.
You're too young. Okay.
But what if you get old?
When I get old, maybe we tattoo on the, not on the face, on the face, maybe on the
Yeah. Okay.
Like an image.
On the arm.
Like an image.
An image, yes.
Okay.
But maybe it was written now, more than 5 years.
Uh-huh. Uh-huh.
Yes, I can.
Okay. Okay.
Sema what?
So the other question is, we had the Kenyan Cabinet Secretary of Transport saying that they want to introduce toll stations on the main roads or major roads, and they
Yes, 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 yes. Wewe, acha ufala.
were suggesting
Ah, Lupin.
introduction of toll stations,
Kindly please excuse.
toll stations on the major roads. Do you think that that is a good idea? Major roads ni kama hii.
I know, I know, I know.
Okay.
For me, if I was the one who make the idea on make the whole station, I would.
Like probably in Langata and then
For me, I mean, on my perspective.
Okay, so my question is, do you agree with the idea? Do you think it's a good idea?
I don't, no, I don't.
Okay.
and it's 700 shillings
I paying transport.
Not transport for toll station.
for toll station. So every time unapita hii highway unalipa
For instance, a person like this one who
Ndio
7,000.
owns a car.
nakwambia is in salon I won't because as you can see now everything is being taxed.
Yeah.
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 Kila kitu imepanda. Nashangaa siku hizi everything is at high price.
Yes. Yeah.
So now me, I would suggest if they will increase, they will build the toll station.
Yeah.
Okay, so also on the transport sector, somebody suggested that we should be tipping conductors ama makanga.
Makangas.
Tipping,
Kutip,
Sio unataka.
kutip kama venye,
Kama umeona
Like una tippingi waiters. The way you tip waiters.
I think for me, tipping is not corruption. That is an way of
yes.
Yes. Is it okay to tip a makanga?
iko sawa.
But we have rude makangas. They are very rude. So would you,
Unatip mwenye unataka.
yeah.
So me, for me, as a
Yeah.
As in create platform ya kutip, pia create platform ya ku as in pia kutip, unajua kuna ile emoji ya hivi na ya hivi. Pia ikuwe na ya hivi.
All right. So what is your suggestion about marrying or dating from the same tribe?
After
Why?
Why? Because me, as in, kama mimi ni Mmeru.
Yeah.
Yenyewe Nairobi Rongai yenyewe sijaipata Mmeru.
Ah.
Sasa unaona nitaweza kuishi tena Mmeru ametoka ushago tena tena.
It's tricky. All right. So another question. What would you do if you found your partner in a dating site?
Leave her.
Why?
Because I can't entertain her.
On a dating site.
Eh, anafanya nini huko?
Si anatafuta kenye una.
Ah, labda useme, ndo nakwambia kenye
Nini ana?
Yeah.
sina aende iko sawa.
Aende.
Nini ana?
La partner wake ndiye anajua. All right. So okay.
Kila kila kitu.
Somebody saying, parents kindly come up with arranged marriages before things go haywire.
Pardon?
Parents kindly come up with arranged marriages before things go haywire.
Eh, arrange marriage iko sawa.
The plan made things work. This generation hardly does anything good for themselves.
Arrange marriage si mbaya.
Why?
Arranged marriage unatafutiwa msupa na mamako wanakuambia ni si
Si ndio? Kwani ni mbaya?
Hayo si poa.
mbaya. Aha.
Wenyewe kuna watu wanakuwa ni love wakiwa ndogo na maybe unaweza kuwa unatumia kitu fulani, labda mlipatana tena kwa passport, lakini mamako hajui wewe ni mlevi.
Si mbaya.
So yeye akikutafutia demu, maybe atakutafutia demu ambao ambaye kama character, unaelewa? Na hiyo itakuwa kitu.
Lakini arrange marriage si mbaya.
All right. So those are the questions I think we have for today. And oh, what do you think we can do to curb femicide? I think all of you know what femicide is. The act history ya kuua madem.
Mademu.
Femicide and
Ati mimi nasema madem pia ni malelezi pia.
so huh?
Sasa pia mimi hata wakiuliwa siwezi watetea.
Eh?
Walai.
Mi as in inaniuma, as in kuwa madem pia inaniuma, lakini pia ukiweza angalia pia madem, tukiweza angalia kwa LGBTQ madem ndio wengi kweli uongo?
Sasa hiyo itasaidia.
So it's okay for women to be killed. That is what you're saying.
No, sijasema ni okay, as in si poa, lakini hadi mkiprotest
Ah,
Eh.
inasaidia. Kitu inaweza saidia ni as in kila kaunti, as in kila area kuna pali mnafunzwa kuhusu madem.
mimi nasema venye mnafunza maboi bado mnafunza mademu.
Okay. Yeah.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Like dem hawezi enda
Eh.
like wewe huwezi kaa na ndio. Wewe unaweza enda kukaa na
Eh. This siwezi.
hadi mtu unajua hujai meet na yeye unaenda kukaa.
I know. So teach your ladies.
Eh,
Okay.
As in sisi tunafurahia wakiuliwa.
pia ni teach your lady. Pia ni teach your lady.
Eh.
Si hatujui venye wanauliwa pia. Ni news tunaona peke yake.
Sio tu mjanja.
Eh.
Eh, si lazima.
Okay. Those are the questions we have for today. The name is Black Hot Fire. It's a radio station, but it's online. So you can, right now we are live on YouTube, but you can also listen via the radio app on Google Play Store or on the website www.blackhotfirenetwork. Yeah.
Black
Huh?
black radio station
Waambie jina yako.
Black Hot Fire Network.
Online
number as in
haina namba, ni online.
It's online. That's what I'm saying. If you have a smartphone, you just listen. Black Hot Fire Network. But right now we are live on YouTube. Hata ukituangalia YouTube, Instagram, TikTok, X, everywhere, it's still Black Hot Fire Network. All right.
Sawa, asanteni.
Thank you so much for the conversation.
Sawa.
All right. I think they talked in English though.
Yeah, but I was explaining about the other men and I actually forgot what they said.
Yeah.
And we had an amazing conversation in general.
Yeah.
So we go.
We continue.
Yes, those guys are very young to be married.
No, but they're dating.
They're dating, of course.
They're very horny. They're even asking for numbers.
We can't pretend they aren't dating. Of course they are dating.
Kuna mmoja aliniambianga kwa barabara, Katie ako wapi leo? Where is Katie?
And imagine those guys.
They are so ill-mannered. When we find them in the streets, when we don't have the cameras, they are always asking for our numbers.
And they're very young. They're like 19.
Road unworthy vehicles.
Haina plate.
Thank you, K. Williams.
Nilikula nini mashed juice.
Eh, ulibeba. Ilikuwa tamu. Tamani.
Naikanga sina butter. Naikanga
Hadi mimi. Hadi sijaiweka bata mimi. Naekanga tu bibi. Pia bibi inafanya tamu.
na maziwa.
Siekangi maziwa.
Wala. Naikanga na milk. Naongeza tu kidogo.
Bibi inafanyanga pia ikuwe tamu. Imagine you can never get tired of eating potatoes. So, juu unaweza pika chips. Ukishindwa kula chips unaweza pika stew, unaweza pika
Mabajia.
Bajia.
Bado upike bado viazi karai.
Eh, unaweza pika mashed. Unaona?
Ni kama hiyo ni nyingine added plate. Unajua it's eaten with everything.
Nini?
Like an added plate. Naitwa aje? What? What? Ukipangwa meat and what?
Main dish.
Mm-mm.
Main course.
Kuna jina compliment ama compliment. Unaitwaje kwa nini?
Sijui.
Compartment.
Eh, uko sure?
Eh, like ukiendanga kwa hoteli ukiitisha
Si hivyo, nauliza hiyo jina compartment uko sure?
inaanza hivyo.
Oh.
Ndio kwa nakwambia naitwa.
Chunga wewe.
But you understand what I
Nimeget.
A compartment.
Where are you guys off to now? We're still in the streets. We're off to nowhere. We're just trying to find people to talk to us. Most of the time we walk aimlessly, like we just walk trying to find people to talk to us. We don't have a specific destination. We just walk trying to find people to talk to.
Umeweka Roni kwa kamera.
Sasa mnaenda aje saa hii?
Tunamaliza 15, tumebaki 14 minutes. Tukuulize tumalize.
Hapa.
Eh.
Hapa.
Eh.
Ile side
Huko. Hata tuende tumalize na Roni na 20 basi. Okay, guys, we are crossing the street. We were refilling data. Where are you guys off to now? We are just walking everywhere. Thank you. And that's on your Hapa una kujificha.
hapa. Ah, ni vile mi
Sijazima, labda imejizima kitu.
sipendangi jua ikinichoma. Naanza kulia.
Twende wapi? Pale.
Eh.
Yeah.
Wacha ujinga, stupid.
Again.
Acha niangalie hii side.
Sawa, oh, nice.
Acha nikupigie.
Okay.
Mbona nichazie kuku juu ni
We, tebu tebu.
wewe kazi yako si kushika kamera.
Ah, sawa, haya. My first question is, somebody is suggesting we start giving tips to makangas the way we tip waiters, especially that most boy childs are tout.
I don't agree.
Why? Mbona?
Kwa pea tip.
Eh. Why?
Because hawa wasee wengi wa barabara, these boys, yeah, tough.
Tout. Eh.
Hawajisaidiangi, hata hiyo pesa kidogo unawapatia yote inapotelea wapi?
Okay.
Watu chuo, keki.
Yeah. Eh.
Lakini kuna wenye ni wazee wako na familia.
Ai, wenye wa pale Kamagera wa kujaza gari, angalia.
Eh. Ni mayouth.
Mayoti.
So,
Hatusemi hao.
Hata oh, unasema conductor.
eh.
Mm.
Nalingana ni gari gani pia, ndio.
Sio baya.
Wacha madharau.
Lakini sasa kama ni nganya ndio unati.
Hapana, tipu wazee wasaidie familia, lakini maboys
Orokisha utati. Eh. Eh. Walai.
wanatuibianga pesa. Kama Sunday waliniibia pesa, siwezi watipu, wananiibia pesa.
Hawakukupea change. No. Hawaku nini? Hawakukupea change. Walikupea
Gari ni 100 alafu wanapunguza bei,
waliweka 150.
na ni Sunday.
Ah, I know, these people are just ruthless. So Scam Cardinali said, for us to end femicide, women should get married by the age of 23. Married women rarely go to Airbnb and clubs.
It's a lie.
I was waiting for you to agree.
Okay, me actually kile ninasema even married women do.
Yeah, and clubs.
Kwanza kwanza wao ndio huishia sana. Eh? Eh? Wanacheat. So kama Kardinali vile alikuwa anasema sijui they should be married at 53 doesn't make sense.
Yeah. Doesn't make sense. Exactly. Haya. What?
Bado wataenda BNB.
Bado wacha. What would you do if you found your partner in a dating site?
My partner, like we are currently dating.
Yeah. Yeah. Or even your wife, if you're married.
In a dating site.
Yeah. What would you do?
First of all,
Yeah. How would you react first?
we are dating.
Yeah.
And I'm confront because we are dating. What are you doing?
But what would you do after confronting her? What will be your action?
Obviously, I'll be mad.
Uh-huh.
That's the first thing.
Yeah.
Then
Eh.
sitaki kujua mbona hapo. Unajua unaweza kwa relationship lakini uko kwa relationship peke yako.
Peke yako, exactly.
Yaani kutoka. So, heri ujuange ukweli.
Eh. Would you leave them or would you forgive?
Yeah. That's tricky. Hapo hapo uko in a dilemma.
Eh. Can decide that.
But okay, mtajamiana.
Of course, mtajamiana. All right. So Murkomen said that he's proposing charging users, charging fees for users on the main highway, like here Rongai, apart from zile toll stations.
Ha?
Sasa tuanze kuweka toll stations on main highway, that is 700.
Hawa sasa vitu wanakulanga.
Wewe kama dere, what would you say on that?
It doesn't make sense.
Eh,
Mimi nimeishi Rongai. Sawa. My whole life.
eh.
Alafu kwanza kuna nilipisha barabara nimekuwa hapana.
700 kwanza.
It doesn't make sense.
Eh.
Unajua hao sio wanatudai taxi every corner, yaani kutufikiria.
So sasa what I'm trying to say. Yeah.
Na huwezi lipa deni, wanasema ati kulipa deni na hakuna deni.
Then wanalipa. Exactly.
Na hata kama ni deni wanalipa, you can't pay debt na kuongeza tax.
Ah, eh,
Haiwezi, mwananchi wa kawaida ndio anaumia.
ndio wanaumia. Exactly.
Na hata lipa ushuru, tena kuiba.
All right. Manze, si ndio? All right. So parents, kindly come up with arranged marriages before things go haywire. That plan made things work. This generation hardly finds anything good for themselves and certainly not in a marriage party. So he's suggesting for us to go back to arranged marriages where our parents will choose who are you going to marry. This is your wife and that's it. What is your thought?
First of all, like tunasema ati watuchagulia watu wa kumarry.
Arranged marriages. Ya wazazi.
Haiwezi. Unajua saa hii generation hii ya saa hii sio ya kuchaguliwa. Unaona? Huwezi niambia ni nani nitaoa. Unaona? Mimi ni mimi naoa.
Exactly.
Hautakuwa kwa hiyo nyumba ukipigana ama ati unacheki. Haifai.
I buy. Maya, what is your thought about marrying from the same tribe?
Not bad as long as eh? So mimi ni Mkikuyu, mke wangu ni Mkikuyu. Hapo huwezi niambia ati niko tribal. Ni tulipatania.
Ah, tukapendania. So it's not a matter, not an issue. Either you can marry from the same or not.
Yes.
Okay. All right. So Chrisean Rock gets a blue face mugshot tattoo. So that's a
Na niko nimekuja
Would Si ni baby daddy wake.
Okay.
Eh, they have a kid together. Ah, sasa ako jela. So she alienda akaichora just to show him. Aliingia or whatever. She's a crazy girl. What is your thought about having tattoos of your partner? Labda si kwa face.
Okay. Hata ikuwe ni hapa hapa huko mali imefichwa haiwezi.
Eh, bwana.
Ukiachana
Eh. Would you ever draw a tattoo? Would you ever draw a tattoo first? Do you have tattoos?
no.
I you know.
Kwangi
Oh, unajua watu wako na tattoo.
unless zile ipo.
Sasa basi unaisha man.
Nishaijichora
Na kalamu.
na kalamu na nikakaa poa.
Ah, wewe kwenda. So you've ever thought about it?
Yeah, but ile like sasa imeni hit like naweza chora tattoo.
Yes. Yes. Nah. So that is a no.
It's a no for me.
Okay. Mimi niko nazo.
Naziona.
Me I have tattoos. Mtu ameniambia send me because Biblia imeandika hivi.
Sio ni scam.
So unajua, ngoja nichomwe hapa iko nazo.
Unajua.
But anyway, those are the questions. We are ending up here. We are ending the show here. Thank you, family, for tuning in. Let's meet tomorrow morning on the Vibe Show. Shout out to everybody who was with us live. I will see you in the morning.
Adios.
Have yourself a beautiful day. Adios. Bye.
Haya, simama hapo mwalimu.
Thank you, good people, for being with us on today's episode. I hope you have enjoyed the conversation and the talks we had with the people on the streets of Rongai. But anyway, hope to see you tomorrow early in the morning on the Vibe Show. Cheers.